Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa biriani ya kuku. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Tutahitaji vitunguu maji kilo moja hivi nimevikatakata. Alafu tutahitaji na limao vipande vitatu. Tutahitaji pia na kitunguu saumu nimeponda na tangawizi mbichi pamoja na cumin seeds vijiko viwili vya chai na cardamom seeds vijiko viwili vya chai. Hapa ni dania moja imekatakata, pilipili boga moja nimelikatakata, tomato ni kilo kasrobo hizi, nimezikatakata pande vidogo vidogo. Unajua siri ya biriani ni rojo. Viazi vyetu kilo moja hivyo hapo pia nimevikatakata vya size, chumvi kijiko cha chai. Tutahitaji na rangi ya biriani. Yellow food color ndio hiyo hapo. Maziwa mala 1 liter ambao ni paketi mbili. Haya ndio mahitaji yetu ya kuandaa biriani ya kuku. Mimi na mafuta ya uto kwenye karai lita moja. Akishapata moto tutaweka zile vitunguu maji vyetu tulivyokatakata. Tutaweka ndani ya karai, tutakoroga kama dakika moja hivi. Tutaviacha kwa muda wa dakika 7 hadi dakika 10 viive hadi viwe golden brown yani. Na hapa uchunge sana vitunguu vyako visiteketee vikawa vyeusi, sababu vikiwa vyeusi vitunguu biriani itakuwa uchungu, itakuwa hailiki. Hakikisha imekuwa golden brown, rangi ya hudhurungi. Kuku ni kilo moja na robo, kuku wa grade huyo. Takamwona ile ndimu, limao. Tutakuwa na chumvi tutaweka hapo ndani. Tutabandika ndani ya gasi yetu. Siri ya hapa hivi kumkausha na limao na chumvi kuku wetu ni awe na ladha, kwa sababu ukimtia tu hivi hivi kwenye rojo la biriani rojo haliwi tamu, lazima kidogo mkaushe kando na ndimu ama limao na chumvi ndio awe na ladha. Viazi tutamimina ile yellow food color kiasi. Tutavirusha, tutavipepeta hivi ndio viazi vyote vikole rangi vizuri. Kabla ya kuvikaranga kwenye mafuta kwenye karai. Hizi tomato tutaweka nusu kwenye jagi la blender, sababu jagi ni dogo. Tutaweka nusu yake kwenye jagi la blender, maana blender ni dogo, ndio tukisaga mchanganyiko usimweke chini. Tutaweka nusu ya zile tomato, sababu tomato ni kilo kasorobo, ni nyingi. Tutaweka nusu yake. Baada ya hapo utachukua yale maziwa mala boksi moja, tutatia nusu ya boksi, sababu tukitia boksi nzima itakuwa maji maji sana. Tutaweka nusu ya boksi hapo, nusu packet hapo, ndio tupate kusaga rojo la tomato liwe rigi rigi. Utasaga kwa muda wa dakika 3 hadi dakika 4, hakikisha umesaga vizuri, tomato zote zimevurujika, zimekuwa rigi rigi, yani hakuna tomato ambayo imesimama nzima nzima hapo ndani ya jagi. Kisha saga, tamimina nusu ya mchanganyiko kwenye sufuria kubwa size. Tabakisha nusu yake ndio tusagie tomato nyingine zilizobakia. Zile tomato zilizobakia tutamimina hapo ndani ya jagi la blender, tutasaga tena nao mchanganyiko. Hapa kumbuka tukaongeza maziwa ile mchanganyiko wa mara kwanza tulisaga nusu yake, tumebakisha kwenye blender. Tukaongeza zile tomato zilizobakia nusu yake, tutasaga tena mara ya pili, tupate rojo zito zito rigi rigi. Hapa tutamimina kwenye sufuria mchanganyiko wetu. Tutabandika kwenye gas. Baada ya hapo tutachukua ile maziwa nusu packet ambayo tumebakisha, tutamimina hapo ndani ya sufuria pamoja na ile maziwa nyingine ya chupa moja. Sababu kumbuka tumetumia maziwa 1 liter maziwa mala. Kwa hivyo tutamimina ile chupa ya maziwa nyingine pia, tutamimina ndani ya rojo la tomato hapo. Kumbuka tushawasha moto wetu wa gas. Tutakoroga vizuri, kisha mchanganyiko wako umetoa maziwa mala mchanganyika na tomato vizuri, ndio ive vizuri pia. Kwa hivyo utakoroga vizuri. Utachukua na ile kitunguu saumu ambayo tumeponda pamoja na tangawizi mbichi na dawa za pili, dawa za spices zile, utamimina hapo ndani. Utakoroga, changanya vizuri pia. Sasa hii ndio ladha ya biriani. Hii spice unaona nimeweka kiasi, hufai kuweka nyingi sana. Wengine waweka nyingi mpaka unashindwa kula, unapata acidity. Kwa hivyo unatia tu kiasi. Utakoroga vizuri, kisha imechanganyika pamoja na mchanganyiko wa tomato. Tutaacha sasa, tutatia na ile chumvi yetu kijiko cha chai pia, tutakoroga vizuri. Tutaacha sasa mchanganyiko wetu utokote uive kwa muda dakika 10 ama 15. Hapo sasa tutachukua ile tomato ya mkebe, tomato paste. Sikuambia pale kwenye mahitaji, samahani. Tomato paste hii ni vijiko 5, 5 tablespoon. Tutamimina hapo ndani vizuri, tutakoroga changanyike na ile tomato pia nayo.
Tutaacha tena pia ichemke hivi kwa muda wa dakika 5 zaidi. Kwa hivyo tutaacha mchanganyiko tena uendelee kuiva kwa muda wa dakika 5 dakika 7. Na chicken curry masala hii special ya kutengeneza kuku. Kijiko cha chai, alafu utaongezea na dania ya unga, coriander pia kijiko cha chai. Yote hizi zinaleta ladha kwenye rojo la biriani. Sio lazima ukipenda, sio lazima, mimi hupendelea. Na paprika pia kijiko cha chai. Tutakoroga vizuri hadi ichanganyike kwenye rojo la tomato. Tutazidi kuacha rojo letu lizidi kuiva kwenye moto. Vitunguu vyetu tayari vishaiva, vimekuwa golden brown vizuri hivyo, tutavitoa tuviweke kando. Ndio tukange viazi. Na sikwambie mtu bwana, biriani rojo vitunguu. Sio pika biriani tu kwa vitunguu nusu kilo ama robo kilo, kilo kwa kilo. Vitunguu ushavitoa, tutatia vile viazi vyetu ambavyo tumeviweka kwenye rangi ya manjano. Tutaweka ndani ya karai, navyo tutavikaanga viive kabisa, viive viwe laini kwa muda wa dakika 7 hivi. Baada hapo viazi vishaiva sasa, vimekuwa laini vizuri, vimeiva. Tutavitoa sasa kwenye, tutaweka kwenye ile sinia ambayo tumeweka vitunguu. Tuweka hapo, tuendelee kukanga pilipili boga sasa. Sasa baada hapo tutaweka ile pilipili boga letu, tutakanga pia hapa. Mimi pilipili boga langu pia deep fry, sababu ukitia hivi kwenye rojo yasimama nzima nzima hivi, ziki deep fry huwa zitakuwa laini vizuri. Pilipili boga zishaiva, tutazitoa, tutaziweka kwenye ile sinia ambayo tumeweka viazi na vitunguu tulokanga. Tuna viazi, vitunguu na pilipili boga ambayo tume deep fry. Tutaweka kando sasa. Ni maji lita 2 jagi kubwa. Nimeweka na chumvi kijiko cha chai na badika kwa gas na hata achemke sasa ndio tuweke mchele wetu. Baada hapa rojo letu linaanza kuiva, tutazidi kulikoroga sasa. Kuku wetu ashakauka limao, tutamimina hapo ndani ya rojo sasa. Azidi kuiva naye kwa muda dakika kama 5 ama 7 hivi, tuendelee na kuweka vitu vingine. Hakikisha kuku wako umeweka ndani vizuri, umefunika na ili rojo ndio apate hivi pia. Alafu mimi sipendi kufunika rojo langu hivi, sababu ukifunika litazidi kutoa maji, itakuwa maji maji rojo. Kwa hivyo mimi sifuniki sufuria yangu hivi hivi wazi na hata lichemke. Nitachukua na dania moja ilikuwa nimekatakata, tatia hapa ndani. Mimi hupenda kutia rojo langu dania. Sio lazima pia ukipenda, kama upendi lazima, lakini dania ileta ladha nzuri pia kwenye lile rojo lako la biriani. Kwa hivyo utakoroga vizuri, utaacha tena kwa muda dakika 7, kuku pia azidi kuiva vizuri. Tutaweka viazi vyetu vilivyokaranga kwenye gorojo, viazi na ile pilipili boga letu pia tulikokaranga pamoja na vitunguu, tutamimina hapo ndani. Hivi tutaweka mapema hivi sababu pia vitunguu vizidi kuvurujika ndani ya rojo, visionekane vizima vizima juu vitunguu. Na viazi pia sengine inaweza kuwa vikaranga pia viazi pengine vimeiva juu ndani havijaiva. Kwa hivyo ndio maana tunavitia tena mapema kwenye rojo viive. Kwa hivyo tutakoroga vizuri, tutaacha pia hivi navyo viive kwa muda wa dakika 5 hadi dakika 7. Tutakuwa hapo rojo letu lishashikana vizuri. Tutachukua na mafuta ya uto yale ambayo tumekarangia viazi, tutaweka 1 serving spoon, kijiko kimoja mafuta. Unajua biriani haipendezi kuwa na mafuta mengi. Rojo la biriani halitaki mafuta mengi. Kilo moja kwa nimeweka nusu saa kabla. Mchele wa Fatma, mchele mzuri sana kutoka moja moja, mzuri kabisa tena wafura. Sasa maji yetu ya mchele tulikuwa tumechemsha, yashachemka, yametokota vizuri. Tutachukua ule mchele sasa tutamimina hapo ndani ya sufuria. Tutakoroga vizuri. Tutawacha nao pia uive kwa muda dakika 10 hivi. Sasa mpaka hapa mchele wetu ushaiva, wali wetu ushaiva huo. Utagusa utajua tu, ukifanya hivyo utaona mchele mwenyewe umeiva huo. Unajua raha ya kupika wali, usipike wali ukawa mashendea, ukawa sima. Atakana hivi ukipika itoke mmoja mmoja kama sindano. Sasa baada ya hapo utachukua mafuta yale ambayo tumekarangia vitunguu na viazi, tatia 2 serving spoons. Vijiko viwili kwenye huu mchele, kwenye wali wetu, ama mchele wetu. Utakoroga vizuri kisha mafuta yamechanganyikana vizuri pamoja na ule mchele. Sasa hapa tayari tutakuweka ile rangi ya biriani sasa. Maana wali wetu ushaiva, tutaka kufunika. Sasa ile bakuli kwa tumeweka lile viazi na rangi, kuna maji yamebakia pale, maji ya manjano. Yale maji usiamwage. Yale maji hayamwagi sababu yale maji yako na rangi ya manjano, ile rangi tosha pia ile. Hauna haja umwage ufanye israfu. Utachukua lile bakuli ambalo lilikuwa tumeweka viazi na maji ya manjano utatumia. Sasa ile rangi tafungua kishimo hivyo kidogo kidogo, kishimo tutatumia ile rangi. Utafinika hivi. Ufungue kishimo kingine utie tena rangi, si lazima utie kwenye maji rangi ya biriani. Utafungua kishimo hapo, utamimina rangi kidogo basi. Unafinika vizuri hapo. Una level mchele wako vizuri, kando kando kila mahali kae vizuri. Baada hapo sasa ile bakuli la maji, lile maji utamimina hapo juu yake. Juu yake hivyo.
Haya, hapo sasa shamaliza, bado kufinika kwenye oven mchele wetu. Huku tukingoja wali wetu ukauke kwenye oven kwa muda dakika 10 mpaka 15, tutaanza kupakua rojo letu la biriani kwenye hotpot. Mimi napenda kupakua kwenye hotpot sababu hotpot halipoi rojo lako. Mwenye kama huna hotpot ama upendeleze hapo kwenye bakuli lako la size kubwa. Kuwa utafinika hotpot letu, maana raha ya biriani ni ile moto moto, rojo letu ile moto moto. Tutaanza kupakua wali wetu, ushakauka wali wetu. Siri ya wali kupakua nao pia utatumia mwiko mwanzo. Utauchanganya wa chini uje juu, wa juu uje chini. Uchanganye vizuri, hakikisha wote wali wote umpata rangi ya manjano. Wa juu utaupeleka chini, wa chini utauleta juu, utakisha taratibu wachanganya vizuri na mwiko ule ambao upikia nao wali. Usitumie kijiko sababu kijiko utavurujwa wali, utakuwa sima wali. Kwa hivyo hiyo ndio siri ya kupakua wali. Wengine uchukua vile serving spoon pia ama vijiko vya kupakulia, wakapakulia wali, vijiko vya kupakulia mchuzi. Wao waharibu ule wali, wavunja vunja ule wali ama ule mchele, ushaelewa? Baada hapo utachukua kisahani cha chai sosa, ndio utapikia sasa. Kidogo kidogo pole pole, ukiteka ukitia ndani hotpot ama kwenye bakuli lako ama kwenye sinia yako ama kwenye sahani, utaamua vile utakaposerve. Pole pole utatia na kutumia hiyo sosa taratibu, ukiweka kwenye hotpot hadi umalize sufuria yote. Yeye sufuria yako imekuwa nyeupe, wali wote umeutia kwenye hotpot. Sasa baada hapo utafinika hotpot lako vizuri, tayari kuandaa mezani. Utachukua na vile vitunguu vyetu maji kidogo nilibakisha, utaweka hapo juu kama mapambo. Nisahau kuambia. Mpaka hapa biriani yetu iko tayari ya kuku hiyo, mwenyewe andaa kwa juice. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Kwaherini.